TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ndio, bonjour. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kunifikisha salama katika mji wa Tanzania. Namshukuru Mungu sana. Nimeitwa na jina Dada Solange Faida. Niko mwimbaji wa nyimbo ya Injili. Nimetoka Kongo, Bunia. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuniwezesha, kwa kunibeba hata njiani. Nimefika salama. Na inachonileta hapa ni huduma. Nimefika kufanya huduma, nimefika kuimba. Nimefika pia kufanya kolabo na waimbaji wenzangu. Nimeshukuru pia sana wananchi wa Tanzania kwa kunipokea, kwa kunikaribisha. Nimewashukuru sana. Na Mungu awabariki. Mimi wakati nilipofanya kolabo na Martha Mwaipaja, mapokezi ni vizuri. Mapokezi ya watu ni vizuri. Watu wanapokea hata wimbo wetu vizuri na wanatubariki sana. Ndiyo. Na ni mwimbaji ambao nampenda sana. Napenda pia wimbo wake, napenda sana tabia yake. Napenda sana tabia yake ya upole. Ndio maana nikaamua nifanye kolabo na yeye. Ndiyo. Kwanza kama kuna kitu Mungu anaruhusu, hakuna yule atakayepinga. Na kufanya kolabo mimi na Martha, sikuona hata changamoto. Alinipokea vizuri, akanielewa. Na tulifanya kolabo naye. Sikuona tatizo lolote ama changamoto lolote kutoka upande wake. Ndiyo.
Utofauti gani uko aidha wa kitabia waimbaji wa Kongo na Tanzania? Ni utofauti gani wa tabia ambao umeuona?
Mimi naona waimbaji wa Tanzania wana tabia nzuri. Wana tabia nzuri ya kuelewa na wana pia tabia ya upendo. Labda naweza nikasema hakuna utofauti kabisa, lakini mimi binafsi napenda sana waimbaji wa Tanzania. Napenda waimbaji wa Tanzania sana. Sana kabisa. Sisi tunatofautishana. Kuko wengine wanapenda nyimbo za Kifaransa, wengine wanapenda nyimbo za Lingala, wengine wanapenda hata nyimbo za Kiswahili. Lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana nyimbo za Kiswahili. Ndio maana napenda sana waimbaji wa Tanzania kwa sababu wanaimba sana Kiswahili. Ndio.
Umekuwa Tanzania pia tutegemee kolabo tofauti na Martha Mwaipaja waimbaji wa Tanzania ambao tuko nao hapa kwetu.
Ndio, kuna waimbaji wengine nitawatafuta kufanya nao kolabo kwa sababu kuna waimbaji wengi tu hapa Tanzania ambao nawapenda. Napenda pia kufanya kolabo nao. Wakinielewa na kunipokea naweza nikafanya kolabo hata na waimbaji wengine. Ndio.
Kwetu hapa Tanzania kumekuwa kuna waimbaji nyimbo za Injili wengi, kuna wakati inakuwa kama wanafanya ushindani. Je, kwa kule kwenu Kongo ushindani uko vipi katika muziki wao?
Sisi kwetu Kongo hakuna ushindaji katikati ya muziki wa Injili. Kwanza muziki wa Injili, watu wote ambao wanafanya muziki za Injili ni watumishi wa Mungu na ni wainjilisi ambao inabidi wapatane wafanye mambo moja kwa kuendelea. Kwetu sisi tunaungana, tuna kikundi za waimbaji ambao tunaungana kila mara kupanga nini tunapasha fanya kwa kuendelesha huduma. Alafu kwetu hakuna kabisa utofauti kati ya waimbaji, wote wanapendana. Ndio.
Umekuwa ukifanya matamasha makubwa sana kule kwenu, tumekuwa tukiona hivyo. Je, hii vitu vyote Solange yuko peke yake ama kuna usimamizi ambao wanasimama pamoja naye?
Mimi katika kila kitu ninachokifanya saa hizi niko peke yangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kila mara nikipanga yeye anapita mbele. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Na tuna waimbaji wengine pia ambao wananisaidia. Wananisaidia kama kuna kitu fulani nataka kuifanya, nawaita, tunaungana, wananisaidia. Hata hawezi kutoa pesa lakini wananisaidia. Mtu akikuja akikuombea anakusaidia. Akikuja anaimba anakusaidia. Waimbaji kwetu Kongo wananisaidia sana na wananipenda pia. Waimbaji wetu wa Kongo wananipenda sana. Wakisikia kuna kitu chochote nataka kufanya wanaambatana nami. Tabia ambao sipendi sana kwa waimbaji wa nyimbo ya Injili, waimbaji wa nyimbo ya Injili wanachukua huduma kama biashara. Waimbaji wengi tu wanachukua huduma kama biashara. Alafu kwangu mimi nimeona huduma ni kama tu kutangaza habari njema. Popote tunapasha tukaenda kutangaza habari njema. Sasa waimbaji nyingi kabisa hata kwetu Kongo, ukimuita unamwambia kuja, tunataka tufanye tamasha pahali fulani, utasikia anasema mimi hapa utanilipa. Wanasahau kama ni kazi ya Bwana, tunapasha kuifanya bila pesa yoyote. Na ni sisi tunapasha kuchukua pesa yetu tunaiweka kufanya kazi ya Mungu. Hii tabia kabisa inaniumiza sana. Ndiyo.
Je, wewe ukialikwa kuhudumu kanisani hauna gharama yoyote, labda ni free kabisa?
Mimi sina gharama yoyote. Tena sipendi. Ninajua nitalipa na Mungu.
Una kazi nyingine ambayo unafanya nje ya
Ndiyo, ina kazi nyingi tu. Ina kazi nyingi naifanya. Mimi natumika kwa ofisi wa sheria. Natumika mimi mwenyewe nina studio za kurekodi nyimbo na studio za video pia ninazo. Nina kwetu wanasema societe. Sijui kama hapa mnaita nini? Societe ambayo zinatumika, zina kitu nyingi tu, ina mavyombo vya muziki. Watu wakija Kongo wananipa hela na wapa hii vyombo vya muziki kwa kufanya kazi yao. Alafu nina kazi zangu binafsi ambayo naifanya kwa kuendelesha hata huduma, naifanya kwa kukamilisha maisha yangu. Ndio. Labda sijawahi kufikiria, lakini sijui kama huku watu wanapiganisha kwa nini. Unajua sisi sote tunaitwa na Mungu. Kama Mungu anabariki mwenzio, lazima ufurahie baraka mwenzako ili Mungu akubariki na wewe. Ndio. Waimbaji ambao wanavuma sana kwetu Kongo ni Martha Mwaipaja anavuma sana. Malkia Rose Muhando anavuma sana. Tuna Boni Mwaitege anavuma sana. Tuna Christine Shushu ambao hata watu wanampenda sana. Tuna pia Christophe, ndio, ambao pia watu wanampenda. Hapa sina jibu, lakini namuomba Mungu akikubali nitaleta tena mwingine. Kwa sasa kabisa sina jibu. Inabidi niombe Mungu, kama Mungu atakubali nitachukua tena mwingine namleta Kongo. Ndio.
Pengine la kumalizia.
Kumalizia kama nilianza mwanzoni, nashukuru tu wananchi wa Tanzania sana. Wananionyesha upendo. Unajua ni mara kwanza kufika hapa Tanzania. Kama kuna pale unafika haujawahi kufika, unapokelewa vizuri. Ni mji ambao watu wanakupenda. Kwa sababu unaweza ukafika unakosa hata mtu wa kukaribisha. Ndio. Sisi tunatembea mainchi nyingi sana, lakini hapa nimeona tofauti kabisa. Nashukuru sana. Tena ni nchi ambayo nampenda sana. Ndio, napenda Tanzania sana katika nchi zote za Afrika. Ni nchi ambayo ina utulivu, ni nchi wa amani, ni nchi ambao mara nyingi tunaiona kama ni watu ambao wanapenda Mungu sana. Ndio, kwa sababu tukiona nyimbo nyingi za Injili zinatoka hapa Tanzania. Ndio maana tunaona kama watu wa Tanzania wanapenda Mungu sana. Ndio. Na mimi mwenyewe nawashukuru, Mungu awabariki, Mungu azidishe, Mungu awabariki kila mmoja aliyejitoa kunipokea hata usiku. Basi acha Mungu awabariki. Siwezi sahau haya wema mnayonitendea. Ndiyo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.